Naomba tupae na mwewe mpaka +234 nchini Nigeria. Hawa ni wambea wenzetu, ni watu ambao wanaongoza kwa matumizi makubwa sana ya mitandao ya kijamii. Yaani Tanzania na Nigeria nadhani tunakimbizana kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii. Alafu ndo zinafuata nchi nyingine kama South Africa, Kenya, sijui nini. Lakini Tanzania na Nigeria kwenye matumizi ya mitandao haya nadhani tunapelekana sambamba. Siku moja ikitokea bifu la msanii kutoka Tanzania na Nigeria, hapo ndo utajua moto unawakia wapi. Sasa lugha ndo waga inakuwaga tatizo. Wenzetu Kiingereza kinapanda, sisi Kiingereza hakipandi. So ni Kiswahili kwa Kiingereza. Nakumbuka kuna kipindi Davido na Diamond kidogo walikuwa na tofauti tofauti fulani hivi. Sasa watu walikuwa wanamshambulia Davido kwa Kiswahili, yeye haelewi. Na wa Nigeria wanashambulia huku kwa Kiingereza. So mambo yanakuwa ni mtafaruku kweli kweli. Inakuwa ni lugha gongana. Lakini light kama wote tungelikuwa tunaongea lugha moja, I mean Nigeria na Tanzania, alafu itokee msanii wa Nigeria amegombana na msanii wa Tanzania, alafu waanze kurushiana maneno mashabiki, hapo ndo ungeona mambo yanakuwaje kuwaje. Cause kuchamba kwa Kiingereza kama mtu amezoea Kiswahili kidogo inakuwaga hainogi. Ila ndugu zetu wa Kenya kupambana kwa maneno na mashabiki wa Nigeria kidogo wanayaweza, cause ndugu zetu wa Kenya nyie kidogo lugha anaona inapanda. Sasa sisi unataka kumtukana au unataka kumshambulia shabiki wa Kiingereza, Kiingereza chenyewe mpaka uanze kukigugu ukitafute. So kutokea huko nchini Nigeria jamani, good news ni kwamba kituo kikubwa kabisa cha runinga kutokea nchini humo, nazungumzia Sound City, wametoa orodha ya video 10 bora kwa sasa barani Afrika. Narudia tena, wametoa orodha ya video 10 bora zaidi kwa sasa barani Afrika. Nikisema video 10 bora zaidi inamaanisha video ambazo zina budget kubwa, lakini budget inaweza kuwa kubwa lakini video ikawa ya mbovu, right? So zina budget kubwa lakini pia zina ubunifu mkubwa, viwango, quality ile kubwa, na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinachagiza ubora wa video. Bila kupoteza muda au wakati, naomba tuanze na nafasi ya 10. Nafasi ya 10 ni video ya kwake Stonebwoy. Stonebwoy nadhani anatokea Ghana, right? Ana video yake moja ya ngoma yake inaitwa Pray For Me. Ni video fulani kali sana. So inashika nafasi ya 10 according to Sound City. Kumbuka Sound City ni kituo cha runinga kutokea huko nchini Nigeria. Headquarters zao ziko pale Lagos, mji mkuu wa nchi ya Nigeria. So nafasi ya 10 ni Pray For Me ya kwake Stonebwoy all the way kutoka nchini Ghana. Nafasi ya 9 kuna ngoma inaitwa Digi 4 ya kwake Mr. T akiwa na Tino Boy. Nafasi ya 8 all the way kutoka +254, ndugu zetu wa Kenya wamewakilishwa na Bien kupitia ngoma yake inaitwa Wahala. By the way, huyu mwamba anawawakilisha sana wa Kenya. Nadhani yeye ndo Kenya ameibeba kimataifa. Kama ambavyo wasanii wengine kutokea hapa Tanzania wameibeba Tanzania yetu kimataifa. So huyu mwamba nadhani wa Kenya mumuunge mkono, anaweza akaishangaza Afrika kwa kufanya makubwa huko duniani. Nafasi ya 7 ni Moving ya kwake Omah Lay kutokea huko nchini Nigeria. Nafasi ya 6 anaitwa Spino akiwa na Omah Lay pamoja na mwanadada mrembo ambaye anafanya vizuri sana, anamzungumzia Taylor, ngoma inaitwa One Call. Video yake ni kali sana, so inastahili pia kuingia kwenye hiyo orodha. Nafasi ya 5 kuna video ya msanii anaitwa Sabrina, wimbo unaitwa My Africa. Nafasi ya 4 ni Rema. Rema ana ngoma yake moja inaitwa Azaman, video yake Our Sound City wameiweka nafasi ya 4. By the way, ni video kali sana. Nadhani inastahili kuwepo kwenye hii top 10 ya video kali kwa sasa au bora zaidi kwa sasa barani Afrika. So nafasi ya 4 ni hiyo Azaman ya kwake Rema. Nafasi ya 3 wameiweka, kuna wimbo mmoja inaitwa Yebo wa kwake TXC akiwa na Davido pamoja na DJ Biza. Nafasi ya pili wameiweka Active ya kwake Asake pamoja na Travis Scott. Active ni ngoma inapatikana kwenye album mpya ya Asake itwayo Lungu Boy, na ndo video ambayo nadhani au ndo ngoma ambayo kwenye albamu hiyo inafanya vizuri zaidi. Imeshika nafasi ya kwanza kwenye chart ya Billboard ya hizi US Afrobeat Songs. So ni ngoma ambayo inafanya vizuri na video yake ni kali sana, so inastahili kushika nafasi ya pili. Guess what? Nafasi ya kwanza.
Namba 1. Jamani, kumbuka Sound City ni kituo cha runinga kutokea huko nchini Nigeria, lakini wameappreciate hili. Nafasi ya kwanza, video inayoshika nafasi ya kwanza all the way kutoka East Africa, anaitwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Platnumz Diamond kupitia video ngoma yake KOMASAVA Remix akiwa na Jason Derulo pamoja na Khalil Harrison, bila kumsahau Shleng Kosi. Inashika nafasi ya kwanza. Makofi mengi kwake tafadhali.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va?
Hongera sana Diamond Platnumz. By the way, inastahili kuwa nafasi ya kwanza. Mimi sijaona video kali iliyotoka ya wimbo wa msanii yoyote ile kutokea hapa barani Afrika kwa mwaka huu kuzidi KOMASAVA remix ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Jason Derulo pamoja na Khalil Harrison kutoka South Africa, bila kumsahau Shleng Kosi kutoka nchini Afrika ya Kusini. Kama ipo wewe utanambia. Video ya wimbo huu imefanyika nchi nyingi kweli kweli, bajeti yake ni kubwa, ubunifu uliotumika humo ndani ni mkubwa, bonge moja la kichupa. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Wakati wewe ndugu yangu ukiendelea kujitafakari au kujifikiria ni lini utafungua akaunti yako kwenye mtandao mpya wa Ona Sasa, kuna watu tayari wamekwisha anza kutengeneza mkwanja wa kutosha kwa kutumia mtandao huu mpya kabisa wa kijamii wa Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine ambayo wewe unatumia, kama ilivyo Instagram, Facebook, Twitter ambayo right now mnaita X, kama ilivyo YouTube, TikTok na mitandao mingine kadha wa kadha. Ila utofauti wa mtandao huu wa Ona Sasa na mitandao mingine ni kwamba wao wana masharti mepesi sana ili mtu aanze kulipwa. Unajua mitandao mingine kidogo masharti yake ni magumu, ila wao wameamua kila mtu apate kwa kutumia mtandao wao. Na malipo yao kiukweli yako juu ukilinganisha na mitandao mingine ya kijamii. Huwezi amini, wanalipa kuanzia mtu akilike post yako, even hata kama ukiposti picha wanalipa mtu akiview post yako, iwe ni video au picha, wanalipa pia mtu akishare post yako. Mtu mmoja akilike post yako wanakulipa dola 0.01 USD. Can you imagine? Hiyo inamaanisha watu 3000 wakilike post yako utapata dola 30. Kwenye hiyo hiyo post moja watu let's say 5000 wakiview hiyo post pia kuna malipo yake. Inamaanisha mfano watu 5000 wakiview post yako utalipwa dola 50. Can you imagine? Maana mtu mmoja pia akiview post yako wanalipa 0.01 USD. So utachukua watu 5000 wale ambao wameview post yako times 0.01 utapata dola 50. So on the same post unaweza kutengeneza dola 50 ya watu ambao wameview post yako na dola 30 ya wale watu 3000 ambao wamelike post yako, jumla inakuwa dola 80. Lakini pia mtu akishare post yako, mtu mmoja akishare post yako wanalipa dola 0.02. It means mfano watu wanaoshare kidogo waga wanakuwaga wachache, si ndio hivyo? Mfano akishare watu 500 utapata dola 10. Utachukua 500 watu 500 times 0.02, kwa hiyo dola 10. Kwa on the same post unaweza kutengeneza dola 90. Unachukua 30 za watu ambao wamelike jumlisha 50 jumlisha 10, unapata dola 90. Dola 90 kwa shilingi za Kitanzania jamani ni 244,000 on the same post. Can you imagine? Hakuna mtandao ambao unalipa kiasi hicho duniani kote, zunguka kote, sidhani kama utaupata. Hapo bado ukiingia live watakulipa kwa mtu mmoja, mtu mmoja akiwa anaangalia live yako anakulipa 0.02. So watu 5000 wakiangalia ile live stream yako utatengeneza kiasi gani cha fedha? It's a lot of money. Sasa hapo jifikirie, hiyo ni posti moja. Ukiposti posti 5 kwa siku, kwa mwezi utatengeneza kiasi gani cha fedha? Umefikiria hilo? Ni mkwanja mrefu kweli kweli. Unatakiwa sasa ufanye nini? Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store sasa hivi, cause kwa sasa hii Ona Sasa iko Play Store. So ingia Play Store, search Ona Sasa, install application yao, then fungua account. Ukishafungua account, search Middlesimba, follow account yetu ya Middlesimba, alafu nawe pia uanze kupost. Watu wataanza kukufollow kwenye account yako. Ukifikisha followers 5000, basi hapo hapo unaanza kupokea na wewe pia mkwanja. Hii ni fursa ambayo nimeona ni share na nyie, as you know huwa nawapenda sana. So kuwa mjanja, ujanja ni kuwahi. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.